Najua mumekasirika watu wengine, oh, Githaiga una rant, Githaiga unaingililia sijui Wanja and all that. Ya kwamba Wanja called the Unga Company na akawaambia wafukuze TRIZAH kazi, wamnyang'anye hiyo branding and atatuma brand iende chini.
Huyo msichana akinyonya mboro ama akisema hada, hakuwa anakumbuka pia inaweza mkuja. Hata hakuwa ananipea space ya kupata hiyo mboro. Hakuwa ananipea hata space.
That same lady called Wanja called me na akaswear na akaniambia, "This is between me and you, Githaiga." Akaniambia, "I swear before God, Turban guy hataingia huko. Nimelipa wanaume wakuje wapigane, nimelipa watu kukuja ku make sure hataingia kwa hiyo room." Whatever TRIZAH was saying, she was not mad.
Atĩ ethete thigari atĩ magaikia Karangu nja atĩ akahingĩrĩrio. Can you imagine? What is that? Wanja taũ aramũhingĩrĩria taũ hĩndĩ ĩyo kwanja.
Watu wangu wa power, nikaa kumechemka tena. Venye tulikuwa tumeacha jana, jana nikaa kulikuwa kunateketea hivi. Lakini zile recordings ziko hapa my guys. Guy, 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 guy. Siku zuri. Githaiga wa Chai ameweza kunitumia hii video purposely for me. Na akaniambia just read through the lines. Na mimi kama jinsi mimi napenda, si lazima niachilie hii chai umeletewa. Hii ni busaa jamani, hii hata si chai. Wadau, we are going to listen this particular video for the first time. Na kuna mapoint hapo, hizo ndizo zitasaidia kujoin the dots. So mtu wangu wa power, kama ulikuwa unadhania ile scam ilikuwa ya upuzi, ukadhania ile scam ambayo tuliexpose, hatuko unajua nini tunasema, sikiza saa hapa, hapa ndipo utaweza kuelewa zaidi. My guys, wash wash in Nairobi jamani, tunaoshwa tukiona. Na huyu dem mwenye mwingine anatafuta mambo na siasa, huyu dem ambaye anafanyia Kasongo kazi. Sasa umesikia kazi yake ni kunyonya maboro za watu huko, alafu kudinywa kudinywa. Alafu wewe husikii bwanake alikuanga shoga. Before that, my good name is Anthony Jenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Hapa ndipo nyumbani ambapo unaweza pata exclusive news. Just imagine. So kama hujasubscribe my guys, unangoja nini? Hiyo daku itakupita. You know my guys, last week mlikuwa mnapiga TRIZAH vita kubwa. Hamukuwa mnajua nani ameanzisha hii vita. Mnasema hata kaa nini hiyo ni kudisrespect mtu. My guys, tulieni. Pause. Mkaingilia Karangu mkasema oh, Karangu sijui hivi. I have just come to realize Wanja si ati alikuwa anataka kupiga mtu mwingine vita. Wanja alikuwanga anapiga nani vita? Karangu. Juu ya kampuni ya unga. Quote in quote. Simana majuzi amelaunch unga ingine yake. Eh? Sijui inaitwa nani, lakini ni unga ya upuzi sana. Tulipika sembe nayo ikakataa kuiva. My guys, hiyo ni ukweli. 100% sure. Haipikiki. Hey! Kwani hii unga ni gani? Enyewe tunaskamiwa hii Nairobi. So Githaiga wa Chai kwanza alikuwa amesema hivi, amekuwa ameniambia hivi. Ati nafika huku nakuta madhe mkumbuke ni yule Wanja. Nafika huku nakuta Wanja amefunza mabloggers wake kuandika paragraphs. Najua madhe na tactics zake. I can tell that post is not her. Ni ile post ambayo Shokora wa Nairobi alikuwa ameandika akisema oh, sijui Githaiga ataenda kuteremushwa hata kaa huko Netherlands sana. Mambo kaa hiyo ya upuzi. Githaiga akaendelea akaniambia, Mama millionaire lakini got all time proving herself right, fighting a useless boy in Facebook and TikTok. Sasa ni Wanja venye ati saa hii anapiga Githaiga. You don't anampiga mangumi zingine ajabu. Hata wewe unakaa hivi unashangaa. Mbona Wanja unatumia all your time kukuja kupiga haka kakijana? Ni because unajua kako na siri zako nyingi. And you know one thing, ukikaa vibaya recordings tuachilie kwisha. But before that, lazima niwapatie jinsi ambavyo mambo iko. Lazima tujue mambo kwa ground iko aje.
Ama aje watu wangu, tuangalia hapa sasa. Akaendelea akaniambia responding to everything through process, anaona anafanya kazi poa, anatandika, anawapea wa post, mavitu kaa hivyo. Kisha hapo chini aliniambia story nyingi, lakini hizo nataka tusikize kwa audio. Sasa hapa kwa hii text alikuwa amesema hivi: Esse Wawili official tamutumia mwitigeri ngai we wano. So alikuwa amesema hivi, Esse Wawili is a God fearing lady which I doubt. Sasa hapo Githaiga una Esse Wawili huangai esi, huyo ni conman mwingine. My guys. But si con, Esi huanga vibe sana, ni kumuenjoy na muenjoy tu na muenjoy. Esi anakuanga poa, hata gari alinunua juzi Mazda CX-5, na si pesa ya mchango, but ilinunuliwa after hiyo mchango, so it is a coincidence. Gari yashanunua brand new. Ile million 1 million ambayo walichangiwa TikTok, it's a coincidence ati yote pesa walitumia kununua manguo 1 million. Haoshi. Esi ni mtu mzuri sana, hajaiosha mtu. Just imagine hata akapatiwa shamba mahali ambayo hakupatiwa hata title deeds, na alafu hiyo siku akapiga punda mateke. Si walisemanga asanti ya punda ni mateke. Esi ni mtu mzuri, hajaibia mtu, hajaiongea vibaya, lakini wadau mnafaa muwatch the last video ili mjue Esi hasa ni nani. The last video that I posted about the Nairobi Wash Wash, enda uiangalie saa hii, you'll come to notice these particular events zimekuwa zikihappen consecutively. Ni kitu imekaliwa chini ikapangwa, watu wengine wako hapa ku benefit from all this particular crowd, wengine ni wakora. Niwambianga Nairobi iko na wakora wengi, but this particular type of people hawa watu wabaya sana kabisa. So Githaiga aliniambia if I'm lying, tell SC to tell you the truth. Then ask TRIZAH what happened. Alafu akakataga akasema, Esse Wawili, we were not the one who discussed with her this and later proposed to me na akiwa hapo. Remember the day mulikaa 3 hours mkigoja nitoke Kajiado nikujia shamba. Then proposed. Wacha badala ya tushinde hapa tukisoma hii nonsense, si ni vizuri msikie from the horse's mouth. My guys, sisi ni akina nani? Si napenda kuchoma sana.
Yolo, niko mayolo. So guys, I know you guys have not heard from me for a very long time, almost 2 weeks now. I've not made a TikTok video, and it's for a reason, and because of a few things which I was handling, I will not talk about them today. But of course, nitawaambia. I want to clarify some things. I have been forced to make this video because I want to clarify some things, and I want to speak to them today once and for all. I don't need you to believe me. I don't actually need anybody to believe me, because especially watu wa Facebook, you actually don't have to believe me. It is
So the reason anataja pale Facebook ni because a lot of dramas za Wanja zinakuanga pale Facebook. You know Wanja is a Facebook guy. Is a Facebook girl. Huh? Na kulingana na venye nimeambiwa na secretary wa, wacha nisiseme ni secretary wa nani, ameniambia whatever Githaiga is saying, whatever he is saying in form of audio and video, it is all backed up in the phone. We have the actual recordings za hizi story zote venye zilikuwa zinafanyika. So at the right moment we are going to expose them. Na mimi nikakaa hapo chini nikajiuliza, mbona msi expose hawa washenzi sahi? Because kama wamekuwa wakikono wa Kenya, mbona msiwa expose sahi? If someone is a con man, if someone is a con lady, mweke hapa chini tumnyoroshe viboko. We cannot continue kubebwa ufala hivi. Hii hata sisi hatutakubali, whatever the case.
Nancy Muthoni akaniambia hapo, on this one I believe Githaiga more. The lady used you guys to get fame. No one knew her before. Why would she control TRIZAH and make everything conditional? No matter how many times she goes to church or pretends to be good, I can tell she is a con. Anyone who is Kasongo's friend is a con. Huyo ni Nancy ameniambia hivyo. So tumeanza kukaa hivi. Na wenye mnajiuliza Nancy ni nani? Jamani. It probably means hujui watu wewe Nairobi. Kama hujui Nancy Muthoni ni nani. Surely. Na yeye amesema hivyo. And she doesn't have a reason kutudanganya. Hana hiyo reason. By the way, for your information, hii mwaka 2025 Wanja amejaribu vyovyote vile anavyotaka kutrend. Mnakumbuka ile story ya Zimbabwe? Ye na Deputy President Kithure Kindiki. Do you remember that particular house story about the private jet moving out, the kind of a thing that side chick, da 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 da? Do you remember that particular story? Haiku sound vipoa, but ye alikuwa na push hako ka narrative. Alikuwa na push hako ka narrative. So anataka hii fame. Anataka hii fame. Alafu watu wanamuuliza, hey, kwani biashara yako inakuwaga gani? Okay. Wacha niwaambie kazi ya Wanja. Kitambo, Wanja used to be a model. Model ni tule tudem tunakuanga, eh? Kazi yao kujionyesha fashion. Twenye huanga tunafanya hivi mara mbili mbili hivi, eh? Wakijinyogoda. Mi siwezi kuwa model. Hata kichwa yenyewe inakataa. Ai. Ai. Kichwa imekataa. Oh my God. Hey. Kichwa ule mtu ambaye hata yeye amekataa kabisa haezi kuwa model, naye ni Goliath wa Bungoma. Ule wa Budai. Ah, huyo naye haezi. Huyo kukuwa model. Ah, ngoli, ngoli. Model Z. Si unaona venye huanga anatembea, anakanyanga hivi nikaa anasukumwa na upepo anarudi hivi. Sasa Goliath wa Bungoma haezi kuwa. Huyu mwingine juu ya kichwa kubwa hiyo naye zi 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 zi. Alafu mkono inatoshana venye inataka. Aha. Inatoshana karibu, Jamani. Hi. What is this? What is happening here? A lot of things are happening. My guys. Andy Show amesema hey, hey. Aha. Hiyo sitasema saa hii. Hey. Hiyo nitasema tukimalizia video because hiyo ni violence. Violence. Wangari Macharia anasema everyone was mad on that day including me. I didn't understand why a man who disrespected TRIZAH Mamake Muraya publicly was being given a platform. Even Esther had also cancelled her flight. Nani alikuwa amecancel? Hii mnasikianga stories zingine social media mnadhania ni za ukweli. Hakuna flight walikuwa wamecancel. And by the way, they were. Sasa wacha niwaambie kakitu. Mnasikianga ile 100K ilikuwa inataka kurivasiwa. Ilikuwa inajaribiwa kurivasiwa. Kuna mtu ambaye alikuwa amekata flight, recordings zikatokea. Hey, akasema anataka pesa yake. Sasa kabla nyinyi saa muzipate, tulikuwa tumeshazisikia. Hey, hey. Hii story ni ngumu kuliko venye mnafikiria. Ni ngumu alafu tena ni chafu. Ni chafu kabisa. Chafu kabisa. Sikiza hapa Githaiga. Wale wanauliza Wanja anafanya kazi gani ati niwamalizie hiyo story. Okay, Wanja anakuanga protocol manager pale State House. Anakuanga VVIP Manager protocol, something to do with that. Huanga anapanga ma VVIP mahali wataenda, mahali watalala, chenye watakula, watakula vipi. So alikuwa ameajiriwa na serikali ya Kasongo. Hata saa hii alipatiwa sijui director of what what. Wanja ako kwa serikali lakini nikaa anatafuta kiti 2027. But sikiza hapa Magi Magi.
My truth, this is what I know and I'm not a mad person. Najua mumekasirika watu wengine, oh Githaiga una rant, Githaiga unaingililia sijui Wanja and all that. Kitu cha kwanza nataka niseme na nimekuwa nikirudia ya kwamba one thing that made me ni separate na ni make hiyo U-turn is because the love or the help was not genuine.
The love and hapo Githaiga una sound awkward. Hata wewe umeanza kutupima, hiyo ni kutupima ujinga. Unaweza jua aje kitu si genuine? Ate the love is not genuine. Kwani ulikuwa hapo because of relationship? Si ulikuwa hapo upatiwe chenye ulikuwa unapatiwa on your birthday, ukapatiwa hiyo meko. So unasema hiyo meko ulipatiwa haikuwa inanifurahisha. That is nonsense. My guys, that is nonsense. Hiyo ni upuzi, hiyo ni vitu za kujiongezea. Tupatie udaku ambayo ilikuwa imekuleta hapa my guy. Wacha hapa kushinda ukituambia I could see it was not genuine. So mimi nikuja nikupatie gari alafu niambie hey, hiyo gari hujanipatia genuine. How would you know? Huku ana hiyo kuka na ulipatiwa kuka, so you should appreciate. Useme ah, I love it. I love it. You know, usiseme hey, everyone ako kwa hii dunia kutumika venye anatumikanga. Kuna wenye huanga wanatumiwa kama vyombo vya kudinyana. Na hiyo ndio mnapenda sana, mnapenda kudinyana na kudinya huku. Haki ya nani?
This help was very conditional. TRIZAH can come and tell you and confess to you that the day that aliamua ya kwamba it is good that Karangu brings his kid to the event, ya kwamba Wanja called the Unga Company na akawaambia wafukuze TRIZAH kazi.
Ai! Hii beef ya unga si saa hii nimeisikia mara ya kwanza. Hii unga, hii maunga mmetuzungusha nayo. Hey, that is right, that is true. Kuna you know, najaribu kucompare notes. Kuna ile nilikuwa najua behind the scenes na kuna saa hii nimetumiwa Githaiga. Githaiga, I believe you. On that particular matter, I believe you. It doesn't matter kama hawa wengine hawakubelieve, but I believe you on this. Because Wanja alikuwa anataka kupromote kaunga ingine sijui ya kazini yake. Unga ambayo imeandikwa jina vibaya. Si mimi nimesema, ni nyinyi mmesema, nyinyi. Don't kill the messenger. Kill the message, but don't kill the messenger. Tukiingia hapa kwenye comment section, kuna mtu ambaye alikuwa amenitaka hapa. Ngoja. Anaitwa Irene Mwende. Irene Mwende alikuwa amesema hivi. Ati Wanja is a nice con if she can give you a piece of land free plus 200K, then stand a the con. By the way, when you think about that, it makes a sense. Huh? Mtu anakupatia shamba na si wa kwenu, na si ati ni fan wako. You know, kaa ingekuwa ni fan kama timu wadau waamue kugift kitu, hiyo utajua genuinely because umekuwa ukiwapatia content. But mtu hajajua huyu mwanamuziki, alafu anachukia bwanake, alafu nimempatia kashamba na 200K. Alafu ukiulizwa ni kazi gani ingine anafanyanga, hujui. So unasema kazi ya Wanja inakuanga kuokota mapesa na huko anakuja. Na hakuna brand alikuwa, kazi yake ni charity, charity. You know, kaa ingekuwa ni Shore wa Spares, you know, story ya Shore wa Spares sometimes inakuanga genuine because unajua Shore wa Spares maybe anauzanga maspare.
Wa madhifea anauzanga madhifea, mpende msipende. Hata akaa anapenda kudinywa na bishop. Hiyo ni skando ingine wazimu. Hey. Hey. And right now I'm hearing she is ready to deliver. Ati kazi yake ni kutembea na the turban guy huko akiwa kwa ile kakitu ya tu, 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 tu. Husikii walikuwa kwa chopa sijui harambee gani, na akaambiwa ache kiherehere ya siasa. Hamukusikia hiyo? Hata hamjasikia ile za Kindiki ati alipatiwa kamisi. Hey, but that is bullshit. Hey. Dada Sara, hapo ulifanya vibaya. Hata kama unachukia mwanaume mwenzako hufai kumgift kamisi. That's wrong. Kindiki is not my friend, but I felt bad for him. Na yeye anakimbia kama katoto kadogo. Wacha niende nichukue nipatie bibi yangu. That is pure bullshit. Just imagine unakimbia hivyo vyote. Kindiki alikimbia kama katoto kadogo. Ati nimeitiwa ka gift. Wacha nipelekee bibi yangu, profesa lazima ajue nilikuwa mahali na majenzi. Hai. Unatusiwa indirect and hey. Hey. Mnasemanga that is being humble. You know one thing I realized in this particular one? Wow. Huh? Sometimes it's not good to be humble. Humble brings you what we call cruelty. People become cruel to you. Maybe your R, R na L zinakosa kuendana. Sijakunywa maji ya tangawizi jamani. Please understand that. But unapatiwa kamisi. Ai. Watu waache umama huku nje bana. Ama wamama ni aje? Si wamama mmesema wababa tuache umama. Tuache kusengenyana kama mimi. Wao venye mimi napenda yap yap. Tuache kuwa kama dada Sara kupatiana ile yap yap. Okay. Githaiga tuendelee, tusiendelee.
Wamnyang'anye hiyo branding and atatuma brand iende chini. That thing ilifikia TRIZAH mwenyewe, ilimuma vibaya sana a day
So you are telling me that TRIZAH alijua anapangiwa kabaya na Wanja. Nani alimwambia? Nani aliambia TRIZAH kama huyo si rafiki yake? Esi hukuchangia kwa hii story? Another con ready, but tulimesema wewe si con. Esi wawili hakuangi con man, lakini alinunua gari mpya na pesa ya mchango. Oh, si ya mchango, pesa isiyo ya mchango. Aha. Esi wawili. Hey. Esi hakuangi con man. Hey.
before the event. I also want to say one thing that made me, another thing that made me made a U-turn. Even after Ngatha ya Ruriri aliingilia hiyo story na akamake
For your information, Gatha ya Ruriri ni Muthoni wa Kiruba. Anaitwa Baby Top. Wacha tumuite Baby Top. Ama anaitwa siku hizi Baby Dushko. Hey, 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 hey. Baby Dushko Nyandarua finest. Oh my God. Siku hizi mna comment venye mnataka. But enjoy. Please enjoy. Huh? There is something always fishy about that Wanja. Okay. So we can agree on that. Wewe niambie ni biashara gani ingine Wanja anafanyanga? Niambie. What biashara else do you know about Wanja? Because I can guarantee you that's all con. Ann Nyambura ameniambia hivi. The help didn't look genuine seriously. It seemed exactly the way you are explaining it. Wengine wetu sio wajinga. Something looked and still looks so off about her. But as usual, watu hawapendi kuambiwa ukweli. Huko Ujeru kuna wazungu wengine wanaitwa Ngoja nione hawa wazungu wanaitwa Sigoinas. Ati wanaitwa Sigoinas. Sigoinas ni kusema nini? Whatever that means. Sasa Ann Nyambura utakuwa ukituambia mavitu na utumalizi, hiyo ni kukosa akili. Unatuambia kitu alafu unakatisha at the middle. Unafanya timu wadau wasikie aje? Lazima umalizie statement ama aje timu wadau. Simwambia hawa watu wanaandika hizi messages at least for once. Watuwekea hapo, Sigoina sana ya kina nani? Where is the recording? Huyo ni Mary Kims anauliza. I can't and I'll never trust without evidence. Mimi nipatie hiyo kuka ya Githaiga. Okay. Si wewe ndio muitishe jamani. Mimi na kuka saa tunatoana wapi? Huh? Ate mimi sistaki kusikia mtu anaongea za Wanja. Please let her be. Mlimtumia ya kutosha. Okay, Joy Wangari, hutaki kusikia, si ufunge masikio. If you don't want to hear about a certain story, funga masikio, gojea the next video about another particular expose. Hapo hapo utaenjoy. But as per now, as per this particular moment, you have to listen to the video ili usikie zile recordings. Tumecheza recording 1. Oja Githaiga recording 2. Cheza.
Sure kila mtu ako na peace na kila mtu atakuja event. That same lady called Wanja called me na akaswear na akaniambia, "This is between me and you, Githaiga." Akaniambia, "I swear before God, Turban Guy hataingia huko. Nimelipa wanaume wakuje wapigane, nimelipa watu kukuja ku make sure hataingia kwa hiyo room." Whatever TRIZAH was saying, she was not mad. Kwa
Wadau, mnakumbukanga ile time TRIZAH alisemanga Wanja, ngoja nitafute hiyo recording video. Ni vizuri tukue tukisikiza. Ha? Ni vizuri sana tusikize hiyo video. Dana wa Boko.
Wewe TRIZAH, unajua uliongea na nani? Kuja hapa useme Waitherero ulikuwa rafiki yangu, tulikuwa na wewe, kuna kwa nini ulifanya hivi? But if you don't tell us ni nani ametoa hizi recording, we don't trust you anymore. Yes. Ukuje tuambie ni nani, kama sio kupanga mmepanga. Korwo ti kũbanga mũbangĩte atĩ recording cirekererio, ũke ũtwĩre ndaririe na mũndũ mũna na niĩ ndeciragia nĩ mũrata wakwa, ũtwĩre no. We want to know who, nani aliachilia hizi recording, because mũrabanga maũndũ maya mũgoka kũhenia andũ, mũgacoka mũgoka mũkaiga apology and we don't, tũgatigwo tũtoĩ ma. Ũka ũtwĩre tondũ we nĩwe ũrĩ ũhũragĩra thimũ, we nĩwe mũgambo wa mũtumia ũcio ũraria hau thutha kama mtu
Nataka kucorrect mwenye unaongea hapa, unaitwa triple triple sijui what. Wacha nikuambia hivi mama. There's something that you don't know. Kama huku watch the last video, ndio maana hata saa hii uko clueless hivyo huelewi nini inaendelea. Kama ungesikiza about that particular small video, ungeweza kuona hii. Sikiza hapa.
tuambie huyu ni rafiki yangu, nilikuwa naongea na yeye and amenitoa nguo.
Sikiza. So for the last video, ukaa ungesikiza hiyo sound recording, hiyo sound ama sauti, ungesikia mwenye walikuwa wanaongea na TRIZAH hakuwa anasikika. Si mnasema ni Wairimu wa Muchiri? Wairimu wa Muchiri hakuwa anasikika, sauti yake ilikuwa chini, so si yeye alikuwa anapiga simu na si yeye alirecord. Ule mwenye alirecord alikuwa kwa gari na TRIZAH. Juu ulikuwa unasikia sauti ya TRIZAH iko juu, hiyo ingine mwenye alikuwa anapigiwa iko chini, na ungesikia walikuwa kwa gari na ilikuwa inatembea. Tumeelewana hadi hapo? Nataka msikize hiyo recording ya TRIZAH akiuliza Wanja ni nani. Aha, ndo hii.
Eh?
Ethete thigari atĩ magaikia Karangu nja atĩ akahingĩrĩrio. Can you imagine what is that? Wanja taũ aramũhingĩrĩria taũ hĩndĩ ĩyo kwanja. Na rĩu ndigwĩtĩkĩra. Nĩwona onokorwo nĩ social media mekũnia unfollow othe nĩ mani unfollow nĩ ngũthiĩ kũrĩma ta andũ arĩa angĩ, no ndingĩtĩkĩra atĩ nĩgetha ndĩkĩambarare ithe wa ciana akĩagĩrwo gĩtĩo. Hiyo hapana, hiyo hapana. Niĩ
Hiyo ni time. So wadau, nataka tutafute connection. Ni nani alikuwa amepatiana hii story? According to them, wanasema ni Wairimu wa Muchiri. Wairimu wa Muchiri si best ya Wanja. Tunashikanisha. So I don't know how Wairimu waliletwa kwa hii story. I don't know. Hapana.
ndaumire gwake na ena itĩo ciake ta ithe wa ciana na ndirĩ hau ndũĩ.
Kuna kitu hata sisi hapa tumefichwa. Lazima tuifichue saa hii saa hii tu. Saa hii saa hii tu.
I am barren. I've never conceived. I've never had a kid. I've never even got pregnant. Why?
Ngoja tafuta hiyo video jamani. Drama after drama. We?
And all that. Kitu cha kwanza nataka niseme na nimekuwa nikirudia ya kwamba one thing that made me ni separate na ni make hiyo U-turn is because the love or the help was not genuine.
Ati achaneni na Karangu na TRIZAH, that was marriage meant from heaven. Hiyo ingine ya mauchawi na mapotion nzi. Hey, hadi unasema nzi, inaitangwa zi. Eli ungesema zi, sasa wewe unasema nzi. Jamani, sasa si unachafua kila kitu. Unaharibu kila kitu. Eh? Oja.
Swali. Kuna swali ambayo watu wengi anaweza ogopa kukuuliza, lakini nimeenda kuuliza. Hii recording ambayo ilitoka, nani aliitoa? Nani alirecord?
Okay, it happened Saturday.
Hiyo recording ni SA aliachilia. So I think ni SA alirekodi hii nini kwa gari. So hiyo ni straightforward. Because tumeweza kuconnect the dots. Ule mtu alirecord TRIZAH
Wengi anaweza ogopa kukuuliza, lakini nimeenda kuuliza.
si Wairimu wa Muchiri. Hiyo kwanza tuliagree kwa hiyo video last yenye nilikuwa nimewachezea. Hapo ndio tuliweza kuagree because according to that particular video, tumia akili, mwenye alikuwa na record sauti yake lazima ingekuwa kubwa. So nani alirecord? Hii side ya TRIZAH. TRIZAH alikuwa kwa gari. Kwa hiyo gari walikuwa na nani? Na AC wawili. You know? Na sasa walikuwa wanaongea na Wairimu wa Muchiri. Wairimu wa Muchiri hawasikizanangi na Wanja because ya bwana story, na hiyo tutakuja kuwachapia siku ingine, but hawasikizanangi. Wanja na Wairimu wa Muchiri hawasikizanangi. That's the story. Sasa nyinyi hamukuwa mmeshikanisha hapo. So mwenye walikuwa kwa gari ni AC alikuwa kwa hiyo gari na TRIZAH. Walikuwa na drive. AC akawarecord. Na AC ni yeye alikuwa ameambia TRIZAH kuhusu venye Karangu anataka kufanya nini? Anataka kushikishwa na Wanja. Nani alikuwa ameambia AC? Ni Githaiga. Tumeelewana hadi hapo? I think we are on the same page. Sasa ukikosa kuelewa utasaidiwa aje vipi? Utasaidiwa vipi mtu wangu? Utasaidiwa aje? Sikiza hapa.
Hiyo kwa hiyo conversation she was not mad. It is true that Wanja had actually told me na akawa quote watu wa Nairobi business community, na akasema hata Taban Guy anawajua, akasema
Unajua Nairobi Business Community ni akina nani? Hamjui? Ni wale watu wanajulikana kama Mokeke, Mokeke, Mokeke. Those are what we call business community. Tuendelee. Ni vizuri kuwapatia hizi tips because maybe you are clueless, maybe hujui hao ni akina nani.
I know a lot of things, my guys.
Those men will make sure that he does not get in there. That one I saw it's a second ingenuity. Kitu cha tatu, nimeshinda nikiingiliwa sana na mambo ya gas. Kuka nilibaiwa, kuka nilibaiwa, kuka. Tata Esi can tell you, mimi hakuna kuka niliitisha,
Hakuna kuka uliitisha, lakini mbona mnaleta hii story ya kuka hapa? You should appreciate. Hapo sasa sikuungi mkono Githaiga. You should appreciate, but haimaanishi juu umenipatia kitu fulani nianze kukuramba rasa. Hiyo haiwezi. Nianze kukuramba haga. Because umenifanyia kitu fulani. Ah, it cannot happen. It cannot happen. Wacha niwapatie a good example about that. Kasongo akikupatia kazi kwa ministry yake, anatakanga ukuwe among the praise and worship team. Anatakanga because Kasongo ashakupatia kazi kama CS. Sasa tutumie example kama Justin Muturi. Unaona venye Muturi alikuwa amepatiwa kazi. Sasa Kasongo alikuwa na expect Muturi lazima akuwe kwa praise and worship, anasema this is a good guy, hata haabduct vijana, hata hakuabduct kijana yake, you know, story kaa hizo. Alafu Muturi ni ule gadhe. Hapa hakuna haja ya kulamba watu haga huku. Unalamba haga zinanuka. What is that? That's so bad. So embarrassing. So Githaiga, I can agree on a certain particular thing that juu mtu amekupatia gift asikue ati amekufunga mdomo. Amekufunga mdomo usiongee hiyo story. Nimekupatia za macho usiongee hiyo story. Hapana, hatukuli hongo tena. It's not about the hongo again. It's about going, going, going down with the story. If someone is a devil, just expose the devil. Kuna mtu ameniambia hapa, okay. Kuna mtu ameniambia ati ndio maana ati Wanja alisemanga alikuwa anakulia smile yake hizo miaka zote. Yeah. The reason aliwaambia hivyo, smile yake, unajua ukiwa model, smile yako ndio huwa ina, na mnajua kazi ya modeling. Okay. Niwapatia a very good example of modeling. Na mimi sijasema mtu fulani ni model. Modeling ni masocialite in the modern world. Masocialite kama Vera Sidika. Si mnajua kazi ya Vera Sidika? Ha? Na kaya kadem kengine kama lipstick anaitangwa aje? Kadem kengine kadogo kadogo hivi size yake. Kenye kalikuwa kanadetiwa na this con man mwenye alikuwa anaitwa Hushpuppi. Kadem kanaitangwa Huddah Monroe. Hata huyo ni socialite. Kuna mtu mwingine alikuwa anataka kutaja. Kuna TikToker mwingine alisemanga mutawezana, mutawezana. Unajua hiyo kawimbo? Hata huyo ni socialite. Si mnajua kazi ya hao wote watatu, ile kazi wanafanyanga? Hiyo ndio kazi Wanja alikuwa anafanya ya socialite. Socialite. Yeah. Oh, alikuwa model. Pole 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 pole. I'm sorry, I'm sorry Wanja for saying that. You are a model. Nilikuwa nimesahau on that particular part. On that particular canote nilikuwa nimesahau kabisa. Socialite Vera Sidika. So kusindika kusindiko. Kai, kai, kai. Very nice.
nilipigiwa simu nikiwa kwangu Kajiado. I was told by Esi kuna surprise yako kujia Westlands. I came to Westlands nikawakuta Wanja actually 3 hours. They waited for me 3 hours. I tried canceling them, nikawambia waende, mimi naenda birthday. They never went. Waited for me for 3 hours nikafika. They bought me a cooker. Wakati nilienda kusign pale kwa customer care ati nitakujia baadaye, I was proposed a business deal.
So, is it a win after win? Kumbuka at this particular moment yenye Githaiga anapatiwa gas cooker, alikuwa anazawadiwa na Wanja because according to Wanja alikuwa anadhania Githaiga is a very good weapon kumtupia kuchapa Karangu na kummaliza.
Maybe hiyo inakaa vibaya, tuichukue in another way yenye Wakenya nyinyi mlielewa. Hiyo ni kulingana na venye mimi nilielewa. Wanja saw an opportunity to take Karangu down using this particular famous blogger by the name Githaiga Wachai. That is the truth. But nyinyi Wakenya mliona aje? Angalia venye Wanja ako na roho safi, hata amesaidia Githaiga because Githaiga anatetea TRIZAH. Hivyo ni nyinyi mlielewa. Two different things. Kuna ukweli na kuna chocha. Hey, Nairobi kuna mambo. Sasa nataka ushike the main agenda. So Githaiga akakuja akapatiwa zawadi. You know wanakuambianga when the deal is too good, think twice. Definitely when the deal is so nice, so awesome, it's kind of a vintage. Hapa mambo naona ina boil boil nice, huh? Ati think twice. That's it. Hey. Okay. Naona hapa. Ati Wangari Macharia anasema hivi, for as long as I've never seen Wanja Nyarari Rose akichangisha kwa page yake ever ever, I'm not buying the story. If it was Turban Guy, ningeamini juu at least we see him akichangisha. Okay. Wacha nikuambie, you can scam money through a lot of ways. Sio kuchangisha tu. Na si kumaanisha watu wote wa uwanga wanachangisha doni wakora. Bana. It doesn't mean that. Huh? But in some watu ambao uwanga wanachangisha money, a lot of them, 97% of them wanakuanga wakora. Hiyo ni ukweli. But 3% wanakuanga genuine. But 97 wanakuanga wakora. Huh? Kin Marete anasema hizi story hazitaisha leo because angalia sasa drama ingine ita unfold kwa hii. Okay. So nilikuwa naambia when the deal is too good, please think twice. So kijana from nowhere anagiftiwa gas cooker. On top of that anaambiwa na Wanja, kijana nimeona ukifanya kazi poa, sikuje ni kuongezea at least ka deal fulani ujue kuishi Nairobi. Yeah. A B C D. Mnakumbuka hiyo kawimbo? Kuna mahali tutakatumia kwa hii story E F G H I J K L G B T. Tuache hiyo story.
For 3 hours nikafika. They bought me a cooker. Wakati nilienda kusign pale kwa customer care ati nitakujia baadaye, I was proposed a business deal. Wanja herself, and I swear before God, and I'm willing to stand before court and repeat it again. Wanja herself told me, "Githaiga, I want to introduce you to a business. Mimi napelekanga watu majuu, mimi nasemaga nalipia watu na nawatafutia kazi."
Umesikia? Nataka mshike hapo na mkuwe very sober on that particular thing. Yaani Githaiga umeamua kupatia watu. Hey! Na ukanitumia hii recordings. Your manager did a very nice job of kunitumia hii recording. Tuingie recording number 3. Tusikie inasema aje.
"Githaiga, nataka tutumie platform yako venye tumetumia ya TRIZAH." Remember tulikuwa tumetolea TRIZAH 1 million just like a few weeks before. Nataka tutumie platform yako tukue tunachangia watu medical. Tunaambia watu hatuna pesa ya medical. Mimi nasema kuna watu wamequalify lakini hakuna pesa ya medical. Watu wachange.
Hiyo ndio kufunzwa kukaa wapi? Nairobi. Nairobi, vile we unaijua, sio vile mi naijua. You remember that idea story? Ah, nice. It's boiling nicely.
Kumbuka, we are just commentating on what Githaiga is telling us. It is the juice of this story. Hey, hey. So we can definitely say, hai, Wanja si venye mlikuwa mnadhania, ni kakon kimpango. Lakini kama alikuwa socialite, una expect mtu ambaye alikuwa socialite akuwe kitu ingine? For sure, for sure. This is so nice. So nice about it. Oh my guys. Hii story haijaishia hapa. Hii juice ni kubwa. Hii juice ni refu. Ai, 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 ai. Hii juice, watu wangu, ni refu. Sasa hii ndio ameturn kuwa mbaya. Kama ni ukweli, unaweza dhania anaweza kosa recording. Mathie makamie naku. Gaki marete. Utaongea hivyo surely. Eva Gishane anasema hapo sawa. Neema Grace anasema true. Matige Moshene. Okay. That's according to you. James Kiari anasema that's nice. Keshi Andy na kucheki, lakini mbona ungeongea hiyo wakati mlikuwa in good times? Unaongea saa hii? Watu wafanye nini sasa surely after the event? By the way, niliwaambia kama huja watch the last video, those are the things that una miss. Si ilikuwa kukaribishwa Nairobi, si tulikuwa naoshwa pesa. Hii, saa hii ndio nasemanga sasa wacha waanikane. Ni mikora wanaanikana. Najua mwizi mmoja akishikwa na ashtakiwa, anasikianga vibaya juu ameshtakiwa. So yeye anaonanga badala ya mimi niende chini peke yangu, si let us go all of us together down. Wacha tushuke sisi zote. Ha? Ndio nasikianga unaanza kusalitiana, unaanza kusnichiana. Hai. Tuendelee Githaiga. Githaiga, tuendelee.
Atoe hiyo pesa. And those who are in Facebook, you have seen her trying to tag me not once, not twice. Ama tuende kwa ile platform ya Githaiga tukachange. She has tried telling me that twice. Tata Esi was there because hata yeye alikuwanga ameambiwa hii deal na Wanja, so she was there with Wanja.
Mmesikia Tata SC Conman? Juu aliambiwa hiyo deal akaona hiyo deal yenu haina pesa nyingi, kuna yenye tunataka kutengeneza 10 million, pure 10 million from Kenyans. Tuoshe na sitanunua Mercedes, Mazda CX-5 sitainunua kwanza, ya red sitanunua. Immediately after that particular event, on that particular Monday, tunajua hakununua hiyo gari. Hakununua a red Mazda CX-5. We definitely know that. Na tukajua Tata SC Conman, TRIZAH C Conman, hata sahi hawako Mombasa wanaenjoy maisha. Sahi tunajua hawakuchukua watoto na hawakuenda wote wawili. I'm very sure. I'm very sure watu wangu. Niko sure TRIZAH na Esi hawakuchukua watoto wakaenda kuenjoy Mombasa after pesa ya mchango. I'm 100% sure. Na I'm very sure TRIZAH hakuhamishwa akapelekwa Thika Road kwa plot fulani. That's a udaku for another day. Tunajua hivyo. We are very 100% sure. Timu Wadau, mnasikia hiyo story? Inadonjo? Only Team Wadau understands what I'm just trying to say. I'm very good at saying it. Very good. Like African mothers. They were nice. It's boring nice.
Akina dada Sara walikuwanga wamekaa huko.
Dada Sara ule tu wa kupatia Kindiki tumisi. Huh? Do you know ukipatiwa kamisi and you are deputy president inaambiwa uache umama? Huh? Okay. Dada Sara hapo ulifanya vibaya. Hey.
Hata kama huwezi patia. Alafu sasa Kindiki alikimbia hivi kama katoto kadogo kameambiliwa switi. Aliruka. My guys. Hey! Aliruka mtu wangu hadi mimi nikashindwa. Kumbe Kindiki ako energetic kama ni Gachagua hawezi kimbia hivyo. Wamunyoro hawezi kimbia hivyo. Lakini unajua Kindiki ni kikabarubaru. Ndio maana anaambiwa corner cornering. Nasikia Gachagua anawaitanga aje ile jina? The Praise and Worship Team. Mr. Yes Sir. Twende choo, yes sir. Twende tukalale, yes sir. Nakumbukanga shule kuna mabeshte walikuanga formless. Yeah. Wale wasi si twende choo hivi, anakufuata anaenda hananga form. Ukimwambia si twende hivi, yeye anashuka. Twende kwa uwanja ya bake, anakufuata mnakimbia, hananga form. Twende tukasanye madunya, anaenda. Twende tukachape butterfly, anakimbia. Ah, that's bad. Kukosa form. That's why Dada Sarah did the necessary. Akakupatia ngapi? 2. That's bad. Audio number 4.
Walikuwanga actually wanaenda kwa gari yao, but when she realized we are two of us, she tried giving me the deal na akaniambia, "Githaiga, you'll be making more than a million in a week." Hiyo siku na kuambia mbele ya Mungu,
This story is insane. Hi. Wadau, tuendelee ama tusiendelee? Sikiza.
I pretended mi ni mlevi kabisa. Tata Esi can tell you that hiyo siku Wanja aliniambia, "Githaiga, you are so drunk you cannot get what I'm telling you." And she has tried getting me again, of course ikagonga mwamba. Wakati aliona unga imegonga mwamba, ile deal ya unga imegonga mwamba, alienda akasema anakuja na unga ya kwake.
So hapo ndipo ile unga yake ilitokelezea. Hai. Mimi napenda venye mnasalitiana, mnakuwa masnitches nyi wote wa watu. I love that. Hey, it is boiling nicely. Mimi nafurahia hivyo venye. By the way, there is this particular lady mwenye alikuwa anaitwa Esther Baubach. Aliendanga wapi? Hebu tumtafute tuone kaa aliongelea hii story. Because alisemanga ile siku atatajwa ataleak nudes wakiwa Naivasha. Huh? Kuna siku ati walikuwa wameenda kudinyana Naivasha. Hey! Wadau, nashindwa kuandika jina Esther. Esther inakuanga na th. Huh? Anaitangwa Baubach. Oja, alisemanga ati ataachilia nudes za Naivasha. Hebu tumtafute tusikie kaa hizo nudes ataachilia. Okay. Wacha nione venye amesema, atawaambia. Ati naona mnasema nimetulia kwa sababu naogopa kuwa exposed. The way you guys play mind games to extort information is usually funny. Leo mnafikiria hata kungekuwa na kitu ya kuwa exposed nayo mimi hujali. Eh? Mmejua ningetaka hii maneno itoka nje. Kama kuna mtu akona info please leta hata mimi nishikilie hapo. Sikuelewi. Ati we si mzuri, mbona usiaddress your friends waachane na Wanja? Okay. Sasa akawajibu, nakuwa mzuri munikule. Yeah. Can the whole team work things out? Si tunataka hii recording zitoke. Eh? Heli ukule veve whole night. Ukisikia majibu kama haya ujue tu unapigwa bonge la recording. Usikate simu, pray wrong. Ati ukisikia mtu anakuambia na by the way usikate simu, ngoja niko na kakitu hapa nafanya, ujue tu unataka kuanikwa. Just know that it's quite simple. Ukitaka kujua best yako anakurecord, jue ni celeb na kuna kaudaku unapatiana. Ama wewe tu si celeb, best yako tu anataka kukuanika for no reason.
Atatumia hii excuse. But before that tusikize hapa.
Sijui ya rafiki yake or some billionaire.
Anaongea kuhusu unga. Ate unga hii. Hey! Unga gani hiyo? Githaiga, hebu tueleze. Tueleze kuhusu hiyo unga. Unga ambayo nasikia haivi. Okay.
Wakati aliona unga imegonga mwamba, ile deal ya unga imegonga mwamba, alienda akasema anakuja na unga ya kwake, sijui ya rafiki yake or some billionaire friend of hers, na akasema hiyo unga ndio tutatumia kuzima ile unga ingine, na akasema ni yeye amefanya ile unga ingine iinuke.
Ate unga ya TRIZAH imejulikana sana juu ya Wanja. I don't know. Si hata mahali Baby Top anafanyanga kazi wana advertise hiyo unga. Na before that walikuwa wana advertise ile unga ingine ya Karangu. Mambo ina boil. Ina boil kabisa. Hadi saa huu mwingine amesema, hey, yeah. Ni vibaya sana mabeshte wangu wote wakue wako na unga fulani. Si wacha ni introduce yangu nione kama watu watasupport. Na ame introduce unga tafadhali. But unga si ni ya kisiagi tu. Hey. Zile propaganda zinakuanga huku. Hata sijui. Wacha tusikie. Sorry for that.
These are not things I'm discussing with you at alone or something. These are things that I've even told my friends, those who matter, because I never wanted to discuss them in public. They are things, kuna vitu
Huko unataka kudiscuss na saa hii umediscuss. What are you saying, my guy?
tuongeagi sana, lakini this kind of mobilization mnaona FB, especially ya bloggers. Kuna hawa bloggers wako specially mobilized to make sure wamezima Githaiga. It's because
Kuzimwa. Kwani wewe huanga unawashwa kama redio? Unasema kuzimwa. Ungesema wanataka kukuchafua, kukupaka matope. Kama unasema unazimwa. Kwani wewe ni redio? Unawashwa unazimwa. Unawasha unazima. Unawasha unazima. Kwani hiyo ka challenge ilikufa ama kuliendaje? Eh? Eh?
she knows very
Ate mara unakata. Hii unawasha.
well that
Maedita usifanye hiyo kitu na kuona. We ate unawasha. Hiyo tabia sitaki. Sitaki hiyo tabia hapa.
Githaiga in one way or another anaweza akaongea hii story na anataka akiongea asisikike. By the way, mi sitaki munisikie, sitaki munibelieve, because I know now that I've spoken this she will change tactic. Siku ingine ilikuwaga tunapiga hure kijana anaitwa Don Bosco wa State House, sijui anafanya nini, akaniambia Githaiga, this Don Bosco somehow ati walikuwaga wanajaribu kunikidnap, walinikidnap siku ya Chebukati na watu wa State
Haya, eh. Siku ya Chebukati wewe uliabductiwa. Na sikuwahi sikia hiyo story. Hai. Ama tuuliza Gaitho, maybe unajua Gaitho hakuna story kaa hizi uongo zinampita. Gaitho ni yule best yangu, hakuangi mnono sana. Ule best hakuangi mnono wangu, anakuanga pale X. Gaitho. Hata hananga kichwa kubwa. Hananga kichwa kubwa. Na anatafuta sijui kiti ya kuwa Thika sijui what. Hamjui hiyo Gathe? It's so bad kama humjui. Ah, you are lost kama hujui Gaitho. Gaitho is a blogger, but he is genius by the way. He is genius in a good manner. Hapo kwa genius nasisitiza, he is genius. But saa shida yake huanga anapiga kila mtu vita. Githaiga. Tuendelee na story yako ndio inabamba.
House walinikidnap. Akaniambia Githaiga, tupige Don Bosco na tutumie hii opportunity kuenda kuchangisha watu watuhurumie, we want to run with that story. Mimi nikakubali kwanza
Sijui kama umeshika kitu hapo. Kama hujashika kitu kwa hiyo story, yenyewe ni doanzi. Wewe unafaa viboko. Nataka usikize hii ka statement kadogo. You know, mi napendanga wakati wanasnichiana.
ni kidnap. Akaniambia Githaiga, tupige Don Bosco
Sasa usikize hapa Hii ka story sasa kuanzia hapa. Forget about anything else umesikia. Nataka usikize hapa. So important.
Na tutumie hiyo opportunity kuenda kuchangisha watu watuhurumie. We want to run with that story. Mimi
Umesikia? Is that kind of a thing that is familiar? Kumbuka huu ni Githaiga wa Chai, beshte ya TRIZAH, beshte ya AC, beshte ya Karangu ambao walifanya mchango on 27th April. Wakachangiwa 10 million na hapo before walikuwa wamechangiwa 1 million on TikTok. Sasa tunaelewana? Ama turudie, maybe haujasikia poa. Walana na hii story. You know, mtu mkora ni mkora tu, atatumia the same tactic kukuibia next time. That's the worst thing about it. It is so important usikize hapa tena once again. Hii ndio climax of this particular recording. You know, unaenda kupiga mtu mwingine vita alafu mnajiexpose nyinyi wote. Lakini ni vizuri tumejua nyinyi nyote ni makon.
siku ya Chebukati na watu wa State House walinikidnap. Akaniambia Githaiga
Sasa nataka usikize hapa. Wakati sijui akaambia Githaiga nini? Sikiza. Bado haijacheza. What's wrong with the audio? Good.
tupige Don Bosco na tutumie hiyo opportunity kuenda kuchangisha watu watuhurumie. We
Tutumie hii opportunity kuchangisha watu watuhurumie.
want to run with that story. Mimi
They want to run with that particular kind of a story. It now sounds familiar. Kama ulikuwa mnataka kuifanya is it 2 years ago? Alafu sasa mkapata opportunity na TRIZAH, so kumaanisha mmeliifanya. Ama napiga watu na ile kiboko wameleta. That's the thing. Hamuko mmenota hapo? Kukaribishwa Nairobi. Exposing Nairobi conmen.
nikakubali kwanza, nikaenda nikaangalia what Don wrote. I have never followed him.
Mmesikia hata hiyo answer? Ai. So kama ulikubali story ya kwanza, so hata hii ya TRIZAH si ulikubali pia? Ha? Enyewe. Biashara inanoga. We have to understand the game. Hakuna ma feelings. Kama ushayoshwa na hawa macelebs wamekuja na story huku, aliuchangia mtu aende akanunue pizza. Lakini sasa unachangia mtu anajifanya sijui ameachana sijui na nani. Na ni sympathy anatafuta. Ati uchangie pesa ya medical. Na hawa watu wote si wanga wanajudge Pastor Kanyari. Hey. Never judge a book by a Kenyan cover.
Nikaangalia what he wrote and I went there nikampasha. Then hapa kwa kuchangisha, that's where I draw the line.
Aya, eh. But ulikuwa umetuambia hapo before ati ulikuwa umekubali.
Kidogo kidogo nikakuja kupatiwa fununu na mtu ambaye anajua the corridors of power ya kwamba ametemwa mpaka kule juu, kule kwa ikulu na huko
Sema ule mtu ambaye alikuibia hii secret anajulikana kama Cleophas Malala.
ametemwa, maana wamejulikana ya kwamba she's out to con people, and that's why she came with a statement that she has retired from helping Wakenya kuenda majuu. She did that because she realized she does not have the support or the backing. Na mimi mwenyewe akanipigia simu akaniambia, Githaiga, mimi hizi makasi nitakuwa napatia watu wa country ingine huko ndio wanaitikia kucooperate. My biggest mistake or my biggest problem.
Hey. Your biggest mistake, your biggest problem. That is recording number 6. Niliwaambia recording ni ngapi? 11. Lakini zenye niko nazo hapa sisemi kitu.
Nilikataa kupangwa. Ilikuanga tunapangwa ambayo mimi nilikataa. You could panga TRIZAH, you could panga AC, Githaiga refused. Kitu cha pili, I refused to be part of a con game. And this con game, I'm telling you, I'm not telling you as the first people. Those people who know my friends, those people I talk to, watu wenye naweza trust kabisa, they know this story. Any of them, ask them. Nimewaambia na sijawaambia leo na sijawaambia jana.
Hi.
I told them before. You can ask them. I've told them and I've told them that this woman, she's my friend, but I do not trust her.
You don't trust her. Na si ile siku mlikuwa mnacheka cheka like 3 weeks ago mkichongoa the turban guy. Yeah? Kwani saa hii ndio umerealize ni conman? Umerealize kama sisi? Ah, okay, very nice. It's boing nice. So kwa hii story yote kazi ni kuexpose Wanja. That's nice. I love it. Kumbuka hatujawaletea udaku ya AC. Hiyo maybe itakuja on the next episode. So watu wangu nikiwaambia musubscribe, kuna tunote fulani nagojea. Kuna tunote fulani nagojea. Be sure when I tell you that.
Ladies and gentlemen, I don't need you to believe me. I don't need you to understand me, but I just wanted you at least, nilikuanga nataka at least musikie mimi sio wazimu, at least mjue mundu mugi ni mutare, mimi si wazimu, sijai kuwa wazimu. Hii narrative ati Githaiga
Mnakumbuka wakati Kasongo alikuwa anarudia "I'm not a madman"? Sasa kajua ai, maybe anaweza kuwa mad. Kwa nini unarudia hiyo statement mara mingi? So hata wewe,
nilipwa na TRIZAH. I want to swear today with my grandfather's grave and may God strike
hata swear na nyanyako, we don't care.
me dead today. There is no one shilling ambayo TRIZAH ashainitumia ati mimi nipige mtu ama Tata Esi ama Karangu. I've never received even
That might be true, lakini wao wanaweza tumia Wairimu wa Muchiri, alafu Wairimu wa Muchiri aambiwa akutumie. Ama I don't understand.
one shilling from them. Hata ya kupigana, hata ya uzuri. I've never received one shilling and may God strike me dead kama nadanganya ya kwamba akina TRIZAH hakuna kunilipa alinilipa. This is a narrative that is sold by these bloggers specifically kugonga Githaiga. Ndio Githaiga ile siku atajaribu kuongea atajua I'm the woman, I'm
Recording number 7, recording number 8.
the zobuzobu, and nothing he says can be trusted. I'm telling you the truth. That is my truth. You don't have to believe it. I don't owe you anything. You don't owe me anything. I don't owe anybody anything. And I have repeated, I am willing to stand and even swear an affidavit. Na mimi ningetaka kuchallenge Tata Esi. Angĩkorwo nĩ ndĩraria ma mbere ya Ngai ũtũraga muoyo, angĩkorwo nĩ wĩtigari unaogopa Mungu
Kama anaogopa nani? Kama anaogopa God. Wadau, goja tushike hii tusikie udaku nyingi. Wadau, nataka tuharakishe tumalize hii story kwanza.
mbele ya Mungu useme ukweli. Didn't Wanja try to tell me tuingie kwa con game ya kukon watu? Facebook people, no mukorwo mwikire haha muno, mwi ng'ombe muno. You might not understand, you might not believe mchezo wa tauni. I first learned this from Purity post zake, niliona nikaona kama ni mchezo. After I heard it from the horse's mouth, that is
From the horse's mouth, from Githaiga wa Chai himself, recording number 9.
when I started drawing the line. Ladies and gentlemen, mimi si wazimu na nimesema may God strike me
Na unarudia hiyo mara nyingi aje? Hata wewe unatubu.
that drama. By the way, I am done, I'm done, I'm done, I'm done. Kutoka leo meza yetu ya chai imebadilika, tunakunywa chai kutoka The Hague, the Netherlands. I will continue giving you tea. Tuendelee kukunywa chai yetu huku TikTok. Facebook people, I don't have to be, you know, I don't have to engage in all those drama.
Hata hatutaki kuendelea zaidi hapo. Kuna ka story fulani nilikuwa nataka uguzie, but I think juu ya muda venye imeenda, tutaguzia in the next episode, tukiwaletea chai nyingine. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK EVE Media Kenya. Naambianga siku zote hapa ndipo kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara.
Make sure umeweza kulike, subscribe na kushare. Watu wangu wa power, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye, adios, muenjoy. Hai. Hata hatuwezi kuzuia mambo ya siasa. Hii ni moto. Nagojea reply ya Wanja. Tunagojea hiyo reply sana. We need to hear the side of the story. So kuna hii post nyingine nimeona hapa ya Steven Ochieng Nyadiari. Anasema hivi, one day I'll tell my story with Wanja and what Wanja did to me and how she tried to manipulate me and took some of my money, took money from one of my friends in the name of State House. I left her to God. On that particular story, Baba Talisha ni nani? Hatakangi kuachwa nyuma, akareply hivi. Story yangu na huyu jamaa for one day, for another day. He was my schoolmate huko Musingu Boys, but where he did me bad. Hii dunia tu iko na mambo. Githaiga wa chai akasema hapo, tupeni hii chai hata sisi tunataka kuisikia. Anyway, ladies and gentlemen, that has been nice. Bye bye. Team Wadau nawapenda sana. Tupatane on the next video. Bye bye.